Kiongozi wetu amesema waziwazi, kazi iwe raha yetu, masika na kiangazi, wala pasiwe na mtu anayefanya upuzi. Mzembe katika kazi, huyu ni adui yetu. Huyu ni adui yetu, asotaka hiyo kazi, japo ana kila kitu, elimu pia ujuzi, kuwa naye si thubutu. Huyo sawa na pwaguzi, mzembe katika kazi, huyu ni adui yetu. Ni hasidi mwenzetu, kamwe hatumpongezi, kapotea lengo watu, kwani halitekelezi. Harambee wito wetu, maana yake ni kazi. Mzembe katika kazi, huyu ni adui yetu. Awe mshona viatu, chozi baada ya chozi, anawafaidi watu, nyumba na matembezi. Akishona chozi tatu, hujipatia gawazi. Mzembe katika kazi, huyu ni adui yetu. Dereva mbeba watu, nahodha mwenye jahazi, tabibu wa siha zetu, pamoja na viongozi, hao tegemeo letu, sio kama majambazi. Mzembe katika kazi, huyu ni adui yetu. Nuru yetu kwa masomo na malezi, usarifu njia zetu, kuwapinga hatuwezi, wafunze tupate utu, maarifa na ujuzi. Mzembe katika kazi, huyu ni adui yetu. Ukulima hapa kwetu ndio kazi ya malezi, kilimo ni kazi yetu, kunde, chai na viazi, tulime tupate vitu, chakula na matumizi. Mzembe katika kazi, huyu ni adui yetu. Eleza ujumbe. Unaonya dhidi ya uzembe. Alafu shairi hili linaweza kuainishwa katika bahari mbili. Kuna mathnawi kwa sababu kutegemea kigezo cha vipande na vipande viwili, tarbia kwa sababu ina mishororo minne. Aidha ni shairi karaguni kwa sababu vina vya ndani actually ni shairi la mtiririko tu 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 na zi zi zi. Kumbuka kwamba hatuangalii mshororo wa mwisho, naangalia hiyo mingine, ikiwa inafanana basi hiyo huo ni mtiririko. Alafu eleza muundo wa shairi hili kwa kuzingatia vina na mizani. Tumeshasema vina vya ndani ni tu na vya nje ni zi. Alafu andika ubeti wa sita katika lugha nathari. Mtunzi ametumia uhuru wa kishairi sihaba, thibitisha uhuru. Eleza toni ya shairi hili. Toni yake ni ipi? Ya kunasihi. Sawa, anaona kwamba walimu ni nuru yetu, kila mtu ajivunie na kusema kwamba mzembe katika kazi, huyo ni adui yetu.